Kuna kitu kimoja ambacho mimi huwa sikipendi kusema ukweli, yaani timu ikifanya vizuri fresh, ikifungwa wachezaji yani kama vile wanabebeshwa lawama, unajua yani kafua kama zile zilizotokea jana zile, ni mwenyekiti wa zamani wa bodi, si mjumbe, ni mwenyekiti wa bodi Mo, sio? It was too early, ilikuwa ni mapema mno kwa position yake kwenda kuandika aliyoandika. Kwangu mimi nafikiri haijengi, inazidi kuwabomoa, si ndio?
Yani Simba haijafika level kwamba haiwezi kufungwa.
Haiwezi kufungwa, kuna mtu kasababisha.
Kila ikifungwa kuna mtu kasababisha timu ifungwe. Ah, jamani, wote tunakuwa kiwanjani tunaangalia kweli?
Ndio hicho sasa inabidi
Vitu vya kawaida.
Haiwezekani.
labda unajua kuna kitu kimoja, ukiwa unaweza kuwa mwekezaji afu mshabiki.
Ni shida hiyo.
Mo ana kitu kimoja, yeye ni mwekezaji ndani ya Simba lakini bado ni mshabiki. Sasa kuna mahala anashindwa kutambua kama yeye ni nani ndani ya Simba, anataka kusoma kama mshabiki, unajua.
Tofautisha.
Sasa anaposoma kama mshabiki, akiongea watu wanakuja kujaji the position yake.
Kwa position sio kama kama oya oya mwenzetu.
Mm.
Sio kama Mwijaku.
Eh.
Hawamjaji kama Mwijaku, wanamjaji kama huyu ni nani ndani ya Simba, lakini pengine katika ile hali ya miemko tu na nini pale kajaji kama mshabiki tu, ila kuwaje tunafungwaje na hao tushafungwa mbili kule.
Eh.
Unajua mshabiki anajiuliza maswali mengi eh.
Ah, sasa sio shabiki kwa sababu wewe
Ndio nasema sasa, ndio anachosema yule anashindwa kujua wakati huu mimi ni nani ndani ya Simba.
eh kina impact gani?
Nachozungumza hapa nazungumza kama kinaniuma kama mshabiki, lakini impact itakayoenda huku ni ipi?
Ni sawa bana, wewe Shafi una madaraka kwenye nchi, lakini unapenda timu yako.
Mm.
Sasa kila utachofanya kwenye timu yako watu hawakujaji kama shabiki, wanakujaji kwa madaraka uliokuwa nayo.
Kujaji kwa maana ya position, kwa madaraka yako. Sasa hiyo ndio kinachosumbua yule. Ana vitu viwili kwa wakati mmoja ambavyo anakuwa navyo ndani ya Simba.
Eh.
Nafikiri hivyo ndio vinavyomtesa, ndio maana unakuta mara kaibuka akafanya hiki, mara karudi chini.
Mimi nadhani kwenye hilo kwa hizi tafiti za Shafi kwamba kila baada ya msimu kufika makundi unaofuata unakuwa mgumu.
Katulia, mara kaibuka akafanya hivi.
Mm.
Nadhani ni hiyo wana overstretch.
Nguvu
Kwa hiyo wakati sasa
Mm.
wanashindwa,
ku maintain kwa misimu miwili mitatu
Ngumu ile.
ile inashindwa kwa sababu ile unatakiwa maswa financial na vitu vingine vyote, kwa hiyo inakuwa kidogo ngumu ile kwenda nayo.
ngumu. Yeah.
Inawezekana jamani, hebu kidogo tulegeze.
Kama hii mechi imekuja unaona kabisa hii bana, hebu tuende nayo hivi hivi kwa bajeti zetu za kawaida.
Hamwezi amtumii kama
Eh.
Kama
mnavyotumia bajeti yetu ya kawaida, tuende nayo hii bwana, tushamaliza hii mechi. Kumbe haihitaji hivyo kwenye hii michuano, natakiwa nguvu uliotukona nayo ni ile ile,
Hamna. Hakuna. Yaani si nakwambia Alex, Egypt wanacheza na Tanzania, wanajua kabisa tutawafunga. Lakini nguvu wanaoweka wakicheza na Nigeria na nani wanaweka ile ile.
nguvu ni ile ile,
Ile ile kwamba kama huwa tunasafisha barabara kwa kutumia sabuni na maji vile vile, asemi tu leo fagia tu hamna shida.
Mm.
kwa sababu wanakuja wewe fagia itasafishwa vile vile kama siku nyingine yoyote.
Vile vile. Sasa yani kila details ambao wanafanya wakicheza mechi kubwa ndio hivyo. Kwa hiyo ukisema leo nacheza na biashara leo, hakuna kama ulikuwa unatoa ahadi, hakuna ahadi, hakuna nini.
Okay, kuhusiana na